Huku alinipiga makofi, afu huku tena akanipiga fimbo.
Unasikia Molingo?
Kijana Frank Patrick, mchekeshaji wa mtandaoni maarufu kama Molingo, mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa wilaya ya Chato mkoani Geita, amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Disemba 10, 2024 akiwa nyumbani kwao Chato ambako alikuwa akiuguzwa na mama yake mzazi. Rafiki yake ambaye alikuwa akiishi naye na kumrekodi vichekesho vyake, Mudi Msomali, amesema ya kuwa Molingo alikuwa anaugua mara kwa mara na chanzo cha ugonjwa wake bado hakijajulikana, huku akisema ya kuwa muda mwingine alikuwa anavimba mwili na kuishiwa damu mwilini. Na hapa ninanukuu kile ambacho Mudi Msomali amekizungumza. Molingo bwana alikuwa anaumwa maradhi hayaeleweki, kila wanachopima hawaoni kitu. Kwa hiyo ndio hivyo, mara ya kwanza walihisi labda ni sikoseli ama selimundu, walipima akawa yuko sawa, wakawa wanahisi bandama mara moyo, yani kiufupi anarudi kwao, hatujajua shida hasa ni nini. Madaktari walishauri mpelekeni kwao, kwa hiyo nahisi walikuwa wameshaona, ila mimi tu kama mtu mzima nilijiongeza nikamwambia ana itakuwa labda wameona mbali, wanashauri mrudishe kwao. Kwa hiyo ndio hivyo, alikuwa anavimba tu mwili, anaishiwa damu mara kwa mara. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekisema Mudi Msomali, kijana ambaye alikuwa akihusika kurekodi video za kijana huyu Frankie Patrick. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Huku alinipiga makofi, afu huku tena akanipiga fimbo.
Unasikia Molingo? Nilikuvuta hivi ukang'ang'ana. Sasa kweli kakiasira kweli mdi kusema kweli. Unajua kiasira ni kibaya. Kweli nilimpiga ka kofi kweli. Kofi nilimpiga kabisa.
Niambia kofi.
Sababu ameng'ang'ana.
Sio kofi moja.
Huyu bibi Huyu
Sio kofi moja, mdi asikudanganye huyu.
Unasikia?
Na ni siku nyingi mno mdi nashtaki kwa wakishua.
Huyu bibi unasikia kwanza. Sikia kwanza.
Anakuwa anakupiga.
Eh.
Hivi Molingo, ikitokea mtu anakuambia sasa hivi ujiandae uende Dar, ukaishi Dar, inakuwaje?
Fresh tu, si unajua mimi pale nataka niishi na mimi pale sehemu nzuri.
Eh? Unataka kuishi sehemu nzuri. Ya Dar mzee, majumba mengi, magari mengi, unaweza ukajikuta hata unapata ajali huko au unapotea.
Hamna mtu aliyezaliwa amefika hapo. Kuna wengine sio wamezaliwa hapo lakini
Mm? Wengine wanaangalia kwa nguvu kwamba
kuna wengine wamefika hapo lakini sasa Kuna wengine da.
wamefika hapo wapi? Eh?
Kuna wengine wamefika hapo wamezaliwa hapo. Lakini na sisi ambao hatujafika na sisi tunategemea labda tutafika kwa uwezo wa Mungu. Unajua na pale tu ni ardhi kama hapa.
Wapi Dar es Salaam?
Sema penyewe swipa na nini wanasemaga.
Eh? Penyewe kuna wasanii kama kina Diamond, kina Harmonize.
Kawaida tu nao sio ni watu kama sisi, sema wao wameendelea.
Ah, kwa hiyo wewe hujaendelea.
Mimi nimeendelea kiumri lakini sijaendelea kimaisha.
Acha.